Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe anasema anajipanga kulifungulia kesi ya kikatiba jeshi la polisi nchini kutokana na kushikilia simu yake. Zitto amesema kwamba simu yake inashikiliwa tangu tarehe 7 ya mwezi wa 11 alipokamatwa kwa tuhuma za kuvunja sheria ya takwimu pamoja na sheria ya makosa ya mtandao. Katika kile kilichoandikwa na Zitto Kabwe kwenye mitandao yake ya kijamii ni kwamba, ndugu jamaa na marafiki, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 11 2017 jeshi la polisi walichukua simu yangu kwa ajili ya uchunguzi wao kuhusu tuhuma dhidi yangu kwa mujibu wa sheria ya takwimu na sheria ya makosa ya mtandao. Walisema wanahitaji simu yangu kwa siku mbili tu. Nilikwenda polisi kamata siku tatu baadaye nikaelezwa kwamba bado wanaendelea na uchunguzi. Nimerudi leo tarehe 20 mwezi wa 11 2017, polisi wanasema bado wanahitaji simu yangu hiyo, na wakumbusha kuwa msitumie simu yangu ile. Akataja namba hizo hapo 0767 77 77 97, kwani bado inashikiliwa na polisi. Katiba ya nchi yetu kifungu cha 16 ibara ya kwanza na ya pili imeweka msingi wa nguvu sana haki ya faragha kwa raia, na kwamba hata sheria ikitaka haipaswi kuingilia mawasiliano binafsi ya raia. Nina mashaka kuwa jeshi la polisi linakaa na simu yangu muda wote huu kwa sababu za zaidi ya uchunguzi wao na makosa wanayonituhumu nayo. Nimeamua kuachia simu mpaka hapo watakapo tosheka, lakini wajiandae na kesi ya kikatiba ambayo pia italinda haki za wananchi wengi wanao athirika na matumizi mabaya ya sheria ya mtandao, yani Cyber Crimes Act. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha kwamba unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment.